Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni matumaini yangu Jumatatu hii yako imekuendea sawa. Karibu kwenye jioni hii ya leo kwenye makala yetu. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki, jioni ya tarehe 28 ni siku ya Jumatatu, tuweze kuzungumzia yale ambayo ameweza kujitokeza leo hii. Tunaweza kutoka mambo mazima ya siasa tuweze kuingia katika masuala mazima ya elimu, na kile ambacho kinafanya tuweze kuzungumzia haya ni baada ya jinsi ambavyo tunafahamu kwamba wanafunzi wale ambao ni wa vyuo vikuu wanatarajiwa kuwa na ripoti shuleni, na atakayenisaidia kufanya haya yote ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Pan African University, Daktari Edward Nzinga. Daktari, karibu sana.
Shukran Zablon, na ujambo mtazamaji wa Undugu TV, na karibu katika kipindi cha leo, na asante kwa kuchagua Undugu TV.
Asante daktari. Kikubwa kile ambacho kimefanya tuweze kukutafuta ni kwa vile ambavyo wanafunzi wa vyuo vikuu wale ambao waliweza kumaliza shule ya upili wanatarajiwa kujiunga na vyuo vikuu, lakini maswali yamekuwa yakijiulizwa na Wakenya wengi jinsi ambavyo huu mfumo mpya ule ambao umeweza kujitokeza wa kuwafadhili wale ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Wewe ulikuwa mmoja kati ya wanajopo wale ambao walikuja na hii shughuli nzima ya ufadhili mpya wa vyuo vikuu. Mwanzo tuelezee daktari, mbona mnataka kututoa katika mfumo ule ambao ni wa kitambo, mtulete katika mfumo ule ambao hadi wa sasa Wakenya wengi bado hawajauelewa?
Shukran Zablon na mtazamaji, na labda nitaanza kwa kuelezea hivi. Sababu moja ya maswali kuimbuka katika ripoti hii ya Presidential Working Party, na sio hiyo ripoti, lakini mambo ya jinsi serikali inavyofanya mambo, ni ile hali ya kukosa ile hali ya si kama ni serikali ama ni wale ambao wanahusika kutoelezea wananchi ni mambo gani huwa inafanyika, kwa sababu hata hiyo mfumo tunaotaja ambao labda Wakenya walikuwa wanaushabikia, hata labda sio wengi ambao wangejua ni kitu gani ilikuwa inaendelea pale ndani. Kwa sababu kama ni mzazi, labda alikuwa anaitishwa karo na mwanafunzi, anampea kila amempea. Mwanafunzi akifika kwa ofisi analipa hiyo karo, na akishalipa hiyo karo, jambo inaonekana tu liko ni la kawaida, lakini kindani ya hiyo mfumo wenyewe labda ungeelezewa na wale ambao wanahusika na vyuo vikuu. Kwa mfano, ni vizuri kuelezea mtazamaji Bwana Macharia ya kwamba mpaka mwaka wa 1990, mwaka wa 1990, serikali ilikuwa inafadhili masomo yote. Yaani kazi ya wanafunzi ilikuwa ni kwenda sekondari, na kufika sekondari kufanya bidii, mtu anasoma. Nafikiri siku zile walikuwa wanaenda mpaka form 6, na mtu akifika form 6 apate principal 2 kwenda juu, alikuwa anachukuliwa anaingia chuo kikuu. Akishaingia chuo kikuu, jukumu ya karo pale ilikuwa ya serikali. Ilikuwa inalipa karo yote na inawapea wanafunzi pesa za matumizi ambazo siku zile ziliitwa kwa jina la boom. Labda wale watazamaji walikuwa na hiyo bahati wangetuelezea boom ni nini, lakini siku zile mimi sikuwa wa hiyo mfumo, mimi ni wa mfumo wa 844. Lakini wale waliokuwa wanapewa hizo boom, na hata nafikiri mwanzo mwanzo pia hiyo mfumo uliendelea, lakini ikafika mahali miaka miwili kabla ya mwaka wa 1990 kuna kamati ambao iliwekwa na serikali, ilikuwa inaitwa Kamunge Report. Na hiyo Kamunge Report ilikuwa inatazama mambo matatu. Ilikuwa inatazama elimu ambayo ni education, manpower, yani ule uwezo wa kutenda kazi, na ile ingine ilikuwa ni training. Hizo vitu tatu. Yani elimu, wale ambao Wa nambari ya watu ambao wamehitimu kufanya kazi, na tatu ni mbinu gani ama ni ustadi gani au wafanyikazi watahitajika kuwa nao. Kwa hivyo hiyo Kamunge Report huwa ilikuwa inaitwa Kamunge Report on Education and Manpower Training ya mwaka wa 1988. Hiyo report, wale watakumbuka, Dr. Kamunge siku zile alikuwa ndio msimamizi wa World Bank. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu serikali ya Kenya hutegemea wafadhili sana kuendesha elimu, utapata kwamba mara nyingi ndio serikali ndio inaonekana, lakini nyuma ya serikali kuna World Bank na kuna mashirika mengi ya kidunia ndio inashika, na ndio mara kwa mara hata wakati tunaona misimamo fulani serikali ikichukua, huwa haichukui kwa sababu ingependa sana, lakini kwa sababu wafadhili hao wenye kupeana pesa wanasema itakuwa hivi na itakuwa hivi. Kwa hivyo hiyo report ilisema hivi ya kwamba serikali haina uwezo wa kuendelea kulipia wanafunzi wa chuo kikuu pesa. Kwa hivyo ni lazima kutafutwa mbinu ya wazazi ama wanafunzi wenyewe kuchangia hiyo masomo. Unajua hapo mbele serikali inawapea kila kitu, hata pesa ya matumizi. Lakini hapa hii ripoti ya Kamunge ikasema hapana, ni lazima kutafutwe njia ya kugawana gharama katikati ya serikali na katikati ya wanafunzi. Na katika huo mfumo mpya ikasemekana kwamba serikali itakuwa inalipia kila mwanafunzi 70,000, 70,000 kama malipo, lakini mzazi ama mwanafunzi alikuwa analipa 16,000. Kwa hivyo serikali 70,000, mzazi 16,000
Hello? Kidogo daktari, 70,000 ni muda upi? Semester moja, mhula moja au mwaka mzima?
kwa mwaka. Ilikuwa kwa mwaka. Kwa hivyo ilikuwa sasa karo, yani karo imegawiwa watu watatu. Serikali ikachukua ilipe 70,000 kwa mwaka kwa kila mwanafunzi, alafu mzazi analipa 16,000 kwa kila mwanafunzi, lakini HELB, Higher Education Loans Board, ambao ni ile mkopo unapeanwa kwa mwanafunzi ili asaidiwe kulipa kama ana balance katika karo ama ya matumizi, nayo ilikuwa imepewa maximum ya 50,000. Sasa na hiyo ilikuwa ni kwa wanafunzi wale wako private, wako public university. But sasa hawa wako private university wakishalipiwa hiyo 70,000, wale ambao wameletwa na hiyo KUCCPS, hizi private university walikuwa wanalazimishwa na serikali kukubali hiyo pesa tu. Ikakuwa mara nyingi hizo private university fees ya mtoto mmoja amepeanwa na serikali ni a third ya karo ile wanalipisha. Kwa hivyo ilikuwa kama private university imepewa wanafunzi watatu na serikali, ni mwanafunzi mmoja tu wa kujileta angelipa hizo pesa zote. Kwa hivyo ikaendelea hivyo, na hizi pesa za HELB ndio zilikuwa zinaweza saidia mwanafunzi kulipia balance, kwa sababu kuna wengine anapewa hizi 70,000 na serikali na mzazi hata hawezi pata hiyo 16,000. Kwa hivyo hizi pesa sasa zitapeanwa na HELB, ndio atalipia hizo 16,000 kutoka pale, alafu anaweza jilipia malazi na maakuli, kwa sababu na hata vitabu. Ni vizuri hata wale wazazi wanapeleka wanafunzi chuo kikuu kwa mara ya kwanza waelewe ya kwamba serikali, si serikali, chuo kikuu hakipei mwanafunzi chochote isipokuwa kile kitambulisho. Kile kitambulisho kusema wewe ni mwanafunzi wa chuo hiki.
Mafunzo.
Lakini chakula ni mwanafunzi, malazi ni mwanafunzi, mahali atakuwa analala, hata kama atalala ndani ya chuo atalipia, na chakula Atalipia. Na kama vitabu zile za kuandika, unajua secondary school, kuna shule labda mzazi mtoto wake alikuwa anasoma secondary school, wanapeangwa vitabu za kuandika. Chuo kikuu ni wewe unaenda kujinunulia, ni wewe mwenyewe unaenda unajinunulia, unajiletea na hata kalamu na kila kitu. Kwa hivyo hizo 50,000 zilikuwa zinasimamia mambo kama hayo. Sasa hiyo mpango uliendelea mpaka serikali ikaanza kulipa 242,000 kwa mwaka. Hiyo ni mpaka 2016. Yaani unaona hii ya kwanza imeanza huyo miaka ya 1990s. 2016 walikuwa wamepandisha sasa, ikakuwa mwanafunzi yule analipiwa, kwa sababu ni vizuri wazazi hata watazamaji kujua courses za ama ile masomo ya chuo kikuu sio bei moja, karo sio the same. Naweza kuwa mtu una mtoto anafanya udaktari na mwingine anafanya uhandisi na mwingine anafanya mambo ya biashara, mwingine anasomea ualimu. Hawa wanafunzi wote wanalipa karo tofauti. Kwa hivyo sasa kile ilikuwa ni kwamba by 2016 serikali ilikuwa kiwango kile kikubwa wanalipia mwanafunzi mmoja ni 242,000, lakini ilikuwa ya kwamba hizo pesa zikishalipwa hiyo 242, 242,000 ndio za juu zaidi. Hizi zingine ziko chini, lakini kwa ujumla serikali inaweza lipia mwanafunzi mmoja pesa kiasi hicho. Ikafika mwaka wa 2017 2018 ambao sasa kulikuja hii sasa inaondolewa, ilikuwa inaitwa differentiated unit cost ama DUC. Na hiyo DUC ilikuwa inaangalia vitu tofauti ili ipeane. Differentiated unit cost ni pesa ilikuwa inapeanwa kwa serikali na ilikuwa inaangalia mambo tofauti. Kwanza ilikuwa inaangalia cost za staff, staff cost, yaani wafanyikazi wote wako hiyo chuo wanahitaji pesa ngapi, hiyo inawekwa kando. Na kitu kingine walikuwa wanaangalia ni student staff ratio, yaani wanafunzi wale wako hiyo wametumwa hiyo chuo na waalimu walioko wanaangaliwa pia ili wacalculate hiyo DUC, differentiated unit cost. Jambo lile lingine walikuwa wanaangalia ni student numbers, meaning chuo zile zilikuwa na wanafunzi wengi zilikuwa zinapewa pesa nyingi kuliko zile zina wanafunzi wachache. Na ile ingine walikuwa wanaangalia cost ya infrastructure, yaani wanauliza hii chuo ambao inapewa hii pesa ina infrastructure ama ina sehemu za kufunza ama za kufanyia masomo zinatosha. Hivi ni kumaanisha kwamba vyuo vya zamani zilikuwa zinaumia kwamba kwa sababu wale wamejenga zamani kama Moi University, University of Nairobi, Kenyatta University na zingine walikuwa wanapewa pesa iliyo chini kwa sababu majengo yao iko tayari, lakini vyuo vya hivi karibuni zilikuwa zinafaidika sana, hasa tukiangalia hiyo infrastructure. Ndio wale ambao ni Wakenya wanasikiza, utapata kwamba hata wasimamizi wa vyuo wale wa vyuo vya hivi karibuni wanapewa pesa nyingi kuliko wa vyuo vya zamani, kwa sababu pesa ile inapewa hizi vyuo vya hivi karibuni asasa za kiserikali ni nyingi kuliko hizo vyuo vya zamani. Kwa hivyo hizo council ama hizo bodi zinazosimamia hizo chuo haziwezi lipa vizuri, lakini hizi za hivi karibuni wanapewa pesa, na katika kupewa hizo pesa wanaweza lipa mambo tofauti. Ile ingine ilikuwa inafanyika pale, inaangaliwa, ilikuwa wanaangalia kitu inaitwa operation. Operations ni hii chuo iweze kuendelea kwa siku ya kawaida inahitaji pesa ngapi, hiyo mwaka inahitaji pesa ngapi. Kitu ingine ilikuwa inaangaliwa katika hiyo DUC ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa inaitwa student load.
na cost of programs, yaani masomo ile mwanafunzi mmoja masomo ile mwanafunzi anahitaji kusoma na hiyo masomo bei yake ukishalipia, kwa sababu masomo ya chuo kikuu kuna gharama tofauti. Kwa mfano kama mtu chuo kinafunza labda madaktari, kitahitaji kuandika madaktari wenyewe wa kufunza wanafunzi, kitahitaji kuwa na equipment kama hospitali ya kawaida, na hizo equipment za pesa nyingi, na hiyo ni tofauti na mtu ambaye anasomea ualimu, labda anafanya history na CRE.
Kidogo Profesa, Daktari Nzinga, kwa ajili ya muda tumebakisha dakika kama 5 hivi tumalize kipindi cha kwanza.
Ndio, ndio, eh,
Nataka tu utuelezee, ndio tumeweza kufahamu historia vile ambavyo mlivyokuwa mmeanza tangu mwaka wa 90 na 2016 2017.
ndio, ndio.
Hebu tupeleke hapa hivi dakika kama hizi 5 utuelezee sababu ile ambayo sasa ndiyo kamili ambayo imefanya mweze sasa kuleta mageuzi yale ambayo Wakenya bado hawajaelewa.
Okay, asante. Sababu ile sasa hiyo mfumo ulifika mwisho na ukaonekana ubadilike ni hii. Katika hiyo mikakati serikali ilikuwa inahitajika kulipa asilimia 80 ya hizo vitu nimetaja, lakini ikawa kwa muda mrefu inalipa asilimia 48 peke yake, na kwa hivyo ilikuwa imegawanywa chuo kilipe 20,000 kwa kutoa karo na nini, lakini serikali 80,000, lakini serikali ikawa inapeana asilimia 48 peke yake. Kwa hivyo ikaendelea mpaka miaka ya hivi karibuni ambako chuo nyingi zikadaiwa, na hizi chuo zilidai serikali zilikuwa ni nyingi, kwa sababu tukiendelea, unajua serikali pia ilichukua jukumu la kulipa hii mitihani ya KCSE. Kwa hivyo ni kama serikali ilibeba sana, ikawa ni yeye inalipia wanafunzi wote wa KCSE mitihani, sio wazazi wanalipa, inahitajika kulipa pesa chuo, na sasa mambo ikashindikana. Ikafika mahali na wanafunzi wakawa wengi kiasi ya kwamba mwaka wa 2017 ni wanafunzi 608,814 walienda chuo, lakini 2022, si ni mwaka uliopita, walienda wanafunzi 869,782. Kwa hivyo ikawa sasa
Idadi imekuwa nyingi.
wame increase sana. In fact, ukweli ni kwamba ni kama hizo nambari za wanafunzi wale wanaenda chuo zinaenda juu na asilimia 7 kila mwaka, 7% za kuendelea juu. Kwa hivyo ikafika mahali ikawa serikali haiwezi kabisa, na ndio sasa ikaulizana kama kuna watu wana uwezo wa kulipa hizi pesa, kwa nini serikali ilipie kila mwanafunzi pesa, hata yule wa maskini, hata yule wa tajiri? Na hapo ndio sasa mambo ile mnasikia sasa iliingilia pale, ikasemekana kutoka sasa kwenda mbele, kama cost ya somo ni 300,000 na kuna mzazi ambaye anaweza lipa hiyo pesa, alipe zote. Kwa nini? Kwa sababu wakati serikali imelipia kila mtu, inafika wakati ambako wale hata wanahitaji kulipiwa hawawezi wakalipiwa. Unajua kwa nini? Sasa tuko hapa sisi watatu, but sasa ikiwa wewe Zablon ni tajiri na ndugu yetu hapa ni tajiri na mimi ni maskini, unajua kama kulikuwa na 300,000 hapa kwa hii room na nyinyi ni matajiri, na unajua tukiwa watatu kila mtu atapewa 100,000 moja moja moja, lakini mimi nikuja kubaki hakuna mahali nitaona 200,000 za kuongezea, lakini nyinyi mna pesa. Kwa hivyo tukaonelea katika jopo la Presidential Working Party, wacha tuache hivi, tuseme yule ana uwezo alipe.
Kidogo tu kabla tujue yule ambaye ako na uwezo wa kulipa, Kwani tulikuwa tunazungumza hapo. Turudi pale ambapo umesema kwamba serikali ndiyo ilikuwa inalipia wanafunzi wa shule za upili, ndiyo inawalipia karo na vile vile inawalipia ile gharama ya mitihani KCPE, KCSE.
Ndio. Ndio.
Lakini serikali tu ndio ambayo ilijua idadi ya wanafunzi wale ambao wangefuzu kutoka shule za upili. Na hiyo ina maana kwamba serikali ni kana kwamba haikuwa imejipanga vizuri kuweza kufahamu kwamba idadi ya wanafunzi wale ambao wanafuzu katika shule za upili na wale ambao watakuwa wanaingia katika vyuo vikuu. Auoni kana kwamba serikali hapa haikuwa imejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba inawafadhili hata kama ni wanafunzi 800,000 wale ambao umeweza kusema hapa, inawafadhili wote kwa pamoja.
Wacha tu niongee kama mzazi. Katika maisha ya kila siku kuna mzazi anaweza kuwa ana mtoto mmoja ama wawili na anaamua hao watoto awapee maisha fulani na awaweke pale, lakini wakiendelea wale watoto wanaongezeka. Na nitasema hivi, nimeelezea kwamba increment ama ile ongezeko inakujanga 77% per year, per annum. Na Wakenya ambao wananisikiza saa hii watakubali ya kwamba pesa ziko na uchumi ni mbaya. Na uchumi ukiwa mbaya, hata kwetu nyumbani kuna wakati ambao watu watakunywa chai ya maziwa na saa nyingine wakunywe turungi. Si ya kwamba anataka turungi, lakini ukweli ni kwamba hawezi waka-afford maziwa, na hiyo inaeleweka. Kwa hivyo mimi siwezi kusema kwamba serikali iko imejipanga vizuri. Ninaweza jibu hivi, serikali ilikuwa na nia njema, kwa sababu kikatiba elimu ni haki ya kila mwananchi. Kwa hivyo ilikuwa na nia njema, lakini nafikiri ilipungukiwa kama vile tu tunaweza pungukiwa, kwa sababu katika wakati tulipokuwa tunaamua hiyo maneno tuligawanyisha wanafunzi sehemu nne. Kiwango cha kwanza wakaitwa vulnerable. Yaani vulnerable
Maskini.
hata sio maskini, ni wale wanafunzi ambao ni maskini kiasi ya kwamba wasiposaidiwa hawatatoboa, hawataenda shule. Ni wale wanafunzi unasikia mtu amefanya KCPE lakini ako nyumbani na hapo kwao hakuna mbele wala nyuma, ni wanaitwa vulnerable. Yaani mtu ambaye asiposhikwa na mtu mambo yake imeishia pale.
Maskini hohe hahe.
Labda hao wewe ndio msomi maskini wa hai. Hao wakasemekana serikali itawalipia 82% ya hiyo karo, alafu ile HELB itawalipia 12%, na kwa sababu kwao hakuna mbele wala nyuma, hakutahitajika kufanya lolote. Hiyo kilikuwa kikundi cha kwanza cha wanafunzi. Kikundi cha pili ikasemekana ni extremely needy. Hao ni wale wanafunzi ambao ni kweli wanaweza kwenda hiyo shule, lakini ni wale tunasikia kwa television wakienda secondary anasema alinunuliwa kiatu na jirani na amekuja na karai peke yake, ana mattress, ana kara na ana chochote. Na hao wakasemekana hao extremely needy, serikali itawalipia 70% ya karo, na hiyo HELB italipa 30%, lakini jamii haitalipa chochote. Kiwango cha tatu cha wanafunzi ikasemekana wale needy. Hawa ni wale ambao ndio wana wazazi, lakini inawezekana ya kwamba wanashindianga, wanakuanga nyumbani most of the time. Anaenda mzazi analipa 2,000, anasoma, anafukuzwa. Au akasemekana ni needy, lakini kwao wakijikaza Wanaweza kuona kakitu. Kwa hivyo ikasemekana serikali itawalipia asilimia 53. 53 ni 53%. Na hiyo mikopo italipa 40% na jamii italipa asilimia 7 ya hiyo fees. Kuna kikundi cha mwisho ambao kilisemekana kinaweza saidiwa, na hiki nikiwa kinaitwa less needy. Less needy ni hao watu ambao labda zamani walikuwa na uwezo, labda mzee ama mama akaretire, ama biashara ikaisha, ama kukatokea kitu ambao sasa uwezo ule walikuwa nao haupo tena, na hao wakasemekana serikali itawalipia asilimia 38 ya hiyo gharama, na HELB italipa asilimia 55, lakini jamii italipa asilimia 7.
Shikilia hapo. Tukirejea katika awamu ya pili, utakuwa unatueleza, ndiyo umeorodhesha vikundi vinne vile ambavyo vitakuwa vinaangaziwa vya ufadhili wa wanafunzi. Sasa utatuambia hivi, utafahamu vipi kiwango cha umaskini kile ambacho mimi kama Zablon, kile ambacho umaskini wangu, level ya umaskini wangu uko vipi, ili niweze kufadhiliwa na serikali ya kitaifa? Kwani sasa hivi kila Mkenya anasema kwamba uchumi umeweza kumbana kwa kweli. Shikilia hapo katika awamu ya kwanza. Kipindi hewani ni Mawimbi ya Wiki, naye Daktari Edward Nzinga, yeye ni mwanajopo katika jopo lile ambalo ni la rais, lile ambalo liliweza kuja na mfumo huu mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ile ambayo ni ya Fungasha Virago, na una fursa ya kuzungumza nami. Nambari yetu ya rafa ni 0782705705. Je, maoni yako ni yapi kuhusu huu mfumo mpya wa ufadhili wa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao serikali iliweza kuanzisha na inatarajiwa kwamba itakuwa inatekeleza katika mwaka huu? Na yule ambaye atakuwa tunaendelea kuzungumza naye ni Daktari Edward Nzinga, alikuwa katika jopo hilo. Daktari, sasa ulituelezea vitengo vinne vile ambavyo ni vya wanafunzi. Je, tuelezee serikali itafanya vipi kuhakikisha kwamba inafahamu mwanafunzi yule ambaye anahitaji ufadhili ule ambao ni wa vitengo hivyo vinne?
Shukran Zablon, na karibu tena mtazamaji. Kwanza kabisa jambo lile serikali itaangalia ni vile huyo mwanafunzi ameweza kupata alama katika KCSE. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanafunzi hata ikiwa ametoka jamii maskini sana, lakini alama zake ziko chini, huyo hatakuwa bahati, yaani serikali haitajishughulisha naye. Jambo la pili, kuna kitu inaitwa affirmative action. Affirmative action, kuna jopo moja inaitwa Commission on Revenue Allocation. Hiyo Commission on Revenue Allocation inaangalianga jamii na inaweka viwango vya jamii. Kwa hivyo hiyo Commission on Revenue Allocation inaonyeshana vile jamii zilivyo, si jamii ya mtu binafsi, lakini area. Yaani kwa mfano mtu ambaye sasa tuko Machakos, mtu ambaye anatoka Makueni, sehemu zingine za Makueni kama Kathonzweni ama sehemu zingine za Machakos kama Yatta, anaweza kupata msaada kuliko mtu ako hapa ndani Machakos. Kwa hivyo wataangalia vile hiyo area ya hiyo mtoto mahali ametoka. Jambo lile lingine wataangalia, watakuwa wanajiuliza swali lingine hapa, wanajiuliza huyu mtoto ametoka hiyo area imewekwa hapo, je, anaweza kuwa na kilema? Kwa sababu mtu mwenye kilema hana uwezo mwingi wa kujitegemea kama mtu ambaye hana kilema. Ikiwa mtoto atakosa shule na ana kilema, ataumia zaidi kuliko yule ambaye amekosa shule lakini hana kilema. Kwa ajili ya hizi jamii kuna vitu wataangalia, kwa sababu tumetaja jamii aina nne. Tumetaja vulnerable, less needy, Tumetaja vulnerable, extremely needy, needy na less needy. Kwa hivyo hao watu wanaitwa vulnerable, wale ni maskini hohehahe, ni wale ambao income yao ni zero. Kwa mfano, siku hizi wale ambao wana mapato wanawekanga pesa aidha kwa benki ama kwa M-Pesa. Lakini unaweza pata ya kwamba hiyo jamii hakuna mtu ana account ya benki ama kwa M-Pesa, na unaona hata hizi credit tunanunua, hii airtime. Unaweza ona hao hata kama mtu ana simu na ni ya kabambe atanunua airtime ya shilingi 5 ama 10. Sasa hao ni ambao hawana income kabisa. Hao wengine wanasemekana extremely needy ni wale mapato yao ni 23,671 kuendelea. Yaani ikiwa hiyo jamii yote ukiweka pamoja mapato yao kwa mwezi inaweza kuwa 23,671 kwenda juu. Hao watatajwa kama ni they are extremely needy. Hiyo ni mapato ile wanapata. Kuna wale wengine wanaitwa needy, ambao ni kuanzia 23,672 mpaka 70,000. Hao ndio needy. Wale ambao ni less needy ni wale mapato yao iko 70,000 kufika 200,000, ikiwa mapato yao iko pale.
Sasa ndiyo kama serikali na ile jopo lenyu lile ambalo mnapendekeza, ndiyo mtaangalia hayo yote, lakini yule ambaye pengine kazi yake ni amejiajiri, mtajua vipi vile ambavyo yeye mwenyewe kiwango chake cha pesa au mapato yake mtakifahamu vipi?
Endapo katika kwa mfano ikiwa kutatokea tashwishi, kuna kifaa kingine kitatumika kutatua swala hilo, na hii kifaa kinaitwa Means Testing Instrument, MTI. Na hiki ni njia ya kisayansi ya kujua uwezo wa mtu ukitumia kifaa hicho. Na uwezo huu utajulikana kwa kutizama mambo yafuatayo ukitumia hiyo mean testing instrument. Na hiyo inaitwa means testing instrument. Jambo la kwanza inaangalianga parents background, yani hao wazazi wa huyu mtoto. Na hiyo background vile wametoka, wataangalia kama huyo mzazi anaweza kuwa yeye mwenyewe alikuwa yatima. Hiyo background ni alikuwa na wazazi ama hana wazazi, na alikuwa pia amezaliwa na mzazi mmoja ama wawili. Na jambo la kwanza ni kama wazazi hao wawili, baba na mama, wakitazamwa walikuwa na uwezo gani. Na ile ingine wataangalia ni mtu ambaye hajawahi kuwa na wazazi, alilelewa na watu wa kumlea tu, wale tunaita guardians. Hiyo inamaanisha kwamba endapo mtu huyu mzazi ambaye ni amezaa huyu mtoto, labda alikuwa yatima, hakuwa na wazazi, alilelewa na mtu tu, na hata kama alikuwa na wazazi au wazazi wote walikuwa hoe au hai, na yeye anasema hana, ni kumaanisha kwamba kweli huyu mtu ana tatizo. Kwa sababu mi naweza kuwa maskini, lakini baba yangu awe na uwezo na iwe anaweza saidia mtoto yangu. Lakini ikiwa baba yangu pia hakuwa na uwezo, inamaanisha na mimi sina uwezo, inamaanisha kweli sisi hatuendelei vizuri. Jambo la pili wataangalia ni gender. Wataangalia ikiwa huyu mtoto ni msichana ama kijana. Na sababu ya kuangalia hivyo ni kwamba kijana akikosa masomo anaweza kujikakamua kidogo maishani, lakini msichana anaweza ingia kwa hatari zaidi kuliko kijana. Hivyo ndivyo hiyo means Testing instrument inasemanga hivyo ya kwamba hali, yani uwezo wa msichana kujikakamua maishani uko chini kuliko wa kijana. Yani kwa mfano kijana akiwa, tuseme mayatima wawili, yatima wa kijana na yatima wa msichana, huyu msichana anaweza pata changamoto nyingi akikua kuliko kijana.
Lakini kuna msemo kule kwetu nyumbani, Daktari Nzinga, inasemekana kwamba msichana ana hata kama ni yatima, hata kama sio yatima, ako na uwezo wa maisha yake kuwa bora zaidi iwapo ataolewa na kijana yule ambaye ako na kitu mfukoni. Lakini kijana sasa mvulana ako kwenye hatari sana, na ikitazamiwa kwamba kama hiyo tu itakuwa mbinu moja, mtakuwa mnaangalia jinsi ambavyo mtafadhili wanafunzi. Je, na hapa pale ambapo Wakenya wanajiuliza, msichana amepewa kipaumbele kwa sana, kijana amesahaulika. Hamuoni sasa kana kwamba mtakuwa mnakandamiza huyu kijana kabisa na kumkandamiza?
Mpaka asante Zablon, na hiyo ni mawazo ya sahihi. Na unajua kuna mambo inakuanga ya hali mbili. Kuna kuanga ile hali inaitwa ideal, na ile ideal ni ile ambayo ni ile inaonekana, na kuna ile ingine inaitwa real. Real ni hivyo umesema ya kwamba kweli kijana amegandamizwa, lakini ideal mpaka sasa ulimwengu wote unajua ya kwamba hata kwenda chuo wakichukua vijana, wakisema vijana atakuwa na point 73, wasichana anasemekana point ni 72. Yani kwa mfano, yani ninasema hivi, ingawaje mtoto kijana amefinywa, lakini mpaka sasa vifaa vyote vya ulimwengu zinasema msichana aangaliwe kwa jicho la neema, yani aangaliwe kidogo kwa hali ya kwamba amefinyiliwa. Kwa hivyo jambo la tatu lile itaangaliwa pamoja na yale mambo nimetaja ya mapato, wataangalia course type, yani huyu mwanafunzi amehitimu kufanya course ya namna gani. Na hizi course kuna vitu tatu. Kuna hii inaitwa STEM. STEM ni science, technology, engineering na mathematics. Mtoto ambaye ameitwa kufanya hizo course pale chuo kikuu ataonekana, ataonelewa uzuri zaidi kuliko huyu mwingine amefanya course ambazo ni za humanities.
Humanities.
Na wengine watapatikana na watapewa kipaumbele ni wale watakuwa wanafanya course inaitwa zile ambazo zinatajwa kama national priority areas, kama mambo ya agriculture, mambo ya IT, mambo ya climate change, vitu zile sasa zinasumbua wananchi. Hizo wale wanafanya hizo vitu pia watapewa kipaumbele. Mtoto ambaye alisoma shule ya kibinafsi hatapendelewa kuliko mtoto alisoma shule ya public. Hawa walisoma shule ya kibinafsi, inafikiriwa ya kwamba walikuwa na uwezo wa kusoma, walikuwa na pesa mahali, lakini huyu alisoma public, hasa hasa day school, huyu atakuwa anaonekana kwa jicho la huruma sana, sababu ataonekana huyu hata angefaulu kwenda boarding, alikuwa anasoma day school. Hasa hasa kama alikuwa alipita, kama huyu mtoto alipata alama nzuri KCPE, alafu akaenda day school na labda aliitwa shule ingine kubwa na angeweza kwenda, tayari ni kuonyeshana huyu mtoto asiposaidiwa sasa mambo yake imeisha. Jambo lile ambayo ingine wataangalia jamii pia, hiyo familia, vile inatumia pesa kwa masomo. Kwa mfano, itaangalia ni watoto wangapi katika hiyo jamii wako shule ya sekondari na wako college ama university. Hivi ni kusema, unakumbuka kwamba kuna vile tumetaja mapato ya kijamii pale.
Tukasema vulnerable ni zero. Tukasema extremely needy ni 23,671 kwenda juu. Tukasema needy ni wale ambao wanapata 23,672 mpaka 70,000. Na tukasema wale wanasemekana less needy ni wale wanapata 70,000 mpaka 200,000. Licha ya hivyo, inawezekana hata huyu anapata 70,000 to 200,000 ana watoto watatu chuo kikuu na secondary ana watoto wawili. Sasa mtu kama huyo anaweza kutolewa, mtoto ametoka hiyo jamii na amepata marks mzuri, anaweza hata kutolewa apelekwe vulnerable, kwa sababu anaonekana ya kwamba kweli hapa haendi shule kwa sababu baba yake, hiyo jamii imebeba. Yani yeye mwenyewe asiposaidiwa yeye hataenda. Kuna wale wengine, jambo lile lingine litaangaliwa hapa ni kuhusu family size na composition. Family size wataangalia watoto walioko katika hiyo jamii. Najua tofauti ya hii ya family size na hiyo nimesema expenditure ya education ni kwamba expenditure ya education ni pesa zile zinaenda kwa masomo ya university, college na secondary school. Lakini hii ingine iko chini, family size, ni kwa ujumla hiyo jamii ina watoto wangapi wote, kwa sababu unaweza pata jamii ndiyo hii, lakini watoto ni 10 na mwingine tuseme mtu wote wanapata 70,000 mpaka 200,000, lakini huyu ana watoto wa 10 na huyu mwingine ana watoto wawili ama mmoja. Sasa hiyo itaangaliwa, na pia itaangaliwa katika hiyo family size, age of the parents, wazazi wake wana umri gani, na hao watoto watakuwa na hizi vitu nataja ni vitu zile watakuwa wanajaza wakiapply hizo vitu, watakuwa wanaulizwa. Kitu kile kingine kitaangaliwa family size ni either mzee ana bibi wangapi, ni polygamous ama ni monogamous. Kama ni polygamous itamaanisha kwamba huyu mtoto labda ana uwezo hata kama wana hiyo income tumetaja, inawezekana hata baba amue. Unajua katika polygamous kuna wale wanapendwa na wale hawapendwi. Yaani kuna jamii moja inaumianga. Kwa hivyo itategemea pia, hiyo itaangaliwa.
Profesa, hebu kwa shikilia hapo kwa ajili ya muda, tumebakisha kama dakika kama 6 hivi tumalize.
Ndio.
Ningependa sana kusikiza sababu zile ambazo serikali itakuwa inaangazia ili kuweza kujua mwanafunzi yule ambaye atafadhiliwa, lakini kwa ajili ya muda tutafuta muda mwingine. Daktari, nimekuelewa na jinsi ambavyo vigezo vile ambavyo mtakuwa mnatumia ili muweze kuwafadhili, ili serikali iweze kuwafadhili wale ambao ni wanafunzi, ndiyo ni vingi sana, lakini Mkenya anajiuliza, ina maana serikali imeweza kuweka kwenye kinywa chake ugali ule ambao ni mkubwa sana, hauwezi kuumeza hata kuutafuna. Alafu cha pili, ina maana serikali imeharakisha hili swala nzima. Je, wangeongoja kidogo au kwanza wafanye majaribio angalau kwanza waone kama hili jambo litatekelezwa kikamilifu pasi na kwanza hii shughuli nzima ile ambayo ni jipya sana, haijawahi tekelezwa tena humu nchini? Unahisi kana kwamba serikali imeweza kuharakisha sana?
Kuna swali la kwanza umeuliza ikiwa labda serikali iliweka ugali nyingi kwa mdomo, na jawabu hili nitaweza kulijibu hivi. Tulipofikia uamuzi huu naelezea Wakenya, jambo la kwanza tuliangalia ni ingawaje serikali ilikuwa imeahidi kupeana 80% ya hiyo karo na ilikuwa inapeana 48%, kwa nini haikufanya hivyo? Na hili jambo tulizungumzia hata na His Excellency the President. Tukaulizana ikiwa serikali haikupeana 80%, ni mbinu gani zitatumika ipeane, na tukaona haiwezekani. Kwa hivyo ikasemekana hivi na tukaonelea hii inafaa ya kwamba Hii mbinu mpya, hizi model mpya itachukua pesa kidogo kuliko ile ya zamani. Aje? Kwa sababu zamani kila mwanafunzi alikuwa analipiwa, either hawe hata mtoto wa president mwenyewe alikuwa analipiwa. Lakini hii imefika mahali ikasemekana mtu yeyote ana earn over 200,000 ajisoti na mtoto wake. Ninajua hiyo ni kumaanisha kwamba pesa nyingi itakuwa saved. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba, yani kwa ufupi, pesa zile zitatumika kwa hii mfumo ni chache kuliko za mfumo wa zamani. Hiyo ndiyo jambo moja. Na lile lingine la pili ni, je, jambo hili liliharakishwa? Itakumbukwa kwamba His Excellency the President wakati alikuwa anaapishwa kuwa rais, alisema jambo la kwanza atafanya ni kuweza kuteua jopo la kuangalia mambo la elimu, kwa sababu kuna mambo mengi. Hiyo wakati alikuwa anaongea, kuna watoto walikuwa wamefanya mtihani wa darasa la 6 na wako wanajulikana wataenda wapi. Kwa hivyo, kwa mawazo yangu, jambo hili halikuharakishwa, na nitasema halikuharakishwa kwa mawazo yangu kwa sababu kama ningekuwa naenda kununua hii simu 20,000 na nikiwa barabarani nipate 15,000, unajua hata ingawaje uamuzi wangu ni wa haraka, lakini itakuwa pia nimejisaidia kwa sababu ndio nilikuwa ninanunuanga hii 20,000, lakini hii nimeipata ya bei kidogo. Kwa hivyo nafikiri kwa sababu uchumi wa nchi hii ni uko chini, nafikiri serikali iliangalia ikaona hata heri, kwa sababu imepata mbinu mpya ya ufadhili, ya kufadhili masomo ambayo itasave serikali pesa, wacha tu iendelee. Na ni vizuri Wakenya kuelewa ni hao wanafunzi tu wanajiunga na chuo kikuu saa hii ndio watatumiwa hii mfumo. Wale ambao wako second year, third year, fourth year wataendelea, na wale wanafanya medicine na law wako fifth year na sixth year wataendelea kupewa pesa hata kama baba zao ni matajiri, wataendelea kama zamani. Na ni hawa tu wataingia kwa this week ndio wataenda chuo kikuu. Hao ndio hii mfumo utatumika kwao. Kwa hivyo kwa mawazo yangu haukuharakishwa. In fact ulikuja wakati mzuri kwa sababu haukuinterrupt mtu ambaye alienda chuo kikuu akijua atalipiwa. Haija, wamechukua group ile mpya ndio wataenda chuo kikuu wakiwa wanajua masharti ni mapya.
Asante. Nimekuelewa sana Daktari Nzinga, lakini nitakuwa natafuta muda mwingine tuweze kuelewa. Kuna madai mengi yale ambayo yameweza kujitokeza. Je, na iwapo ndiyo mtaangalia hivi vigezo vyote, Kenya tunajua kwamba kumekuwa na ile ukabila. Haya yote mkiwa mnayatengeneza, je, mlidhani ukabila utaweza kupenyezwa hapo au ni vipi? Nitakuwa natafuta muda mwingine, lakini hapo ndio nafungia kazi katika awamu hii ya pili. Imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe mtazamaji katika makala haya. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Wiki ijayo tutakuwa nazungumza mengine yale ambayo atakuwa ameweza kuchipuka wiki hii nzima. Mie ni Zablon Macharia, hadi wakati huo, kuwa na jioni njema.